Tumemalizana na hiyo vote. Aya, mnivotie Comedian of the Year. Mnivotie hapo mni
Jemo,
Unatupigia kelele wewe.
Tunaomba kura.
Just shut up.
Kuliletwa mojinga.
Oh my God. So kumwita amechapa kama baba yetu hiyo kitu kwa kichwa, let me just Oh my God.
Nakumbuka na mdem. Nani Tuko pale.
Tokeni hapa.
Huyu naye leo anachoma. Ni kama mama ndo ameniweka.
This is too much. Kababa ananiaibisha kila mahali. Kababa, for crying out loud, this is an estate. It's very expensive. Tutafukuzwa. What are you doing? What is this? Unafanya nini?
Tunatafuta nini vote za Pulse.
Pulse. What is that? Kababa, I give you everything.
Pulse, hao ndo
Nimekupea mpaka Pulse zote, ni nini hujapata?
Haujanipea pale.
You know what? The management wanatuona. Just let's go. I just don't want this Kababa toa vitu kwa kichwa.
Si hawa ni
Hizi vitu kwa kichwa mbona
God have mercy upon us.
We, nampotee.
Kababa, I don't. Unaenda wapi? Can you just come back here? Kababa, you're stressing me. Na nita give up. Nita give up. Unakimbia wapi Kababa? Really? Kababa! Kababa! Kababa, rudi huku. What is wrong with you? Why are you stressing me? Just sit here.
How do you deal with this Ben 10? Me, I can't.
Wait, ulikuwa unafanya nini huko kwa apartment? Napigiwa simu na mabosi ati sijui you're trying to vote. Una vote nini?
Nilikuwa nominated.
Una nominatiwa nini na hujaniambia Kababa?
Mimi nachekeshanga watu.
Mimi mbona hujanichekesha?
Hmm?
Mbona hujanichekesha Kababa? Ulikuwa unaambia
Watu wapi?
Huko kwa streets mtandao.
Hebu tuchekeshe tuone.
Naitwa Choke Jingli.
Oh my God, Kababa. Anyway, it's fine. Ulikuwa unataka kuvotia nini? See, you just say Kababa, nini kwamba ukitaka kitu.
We can even help.
We have connections.
We have network, yeah.
I know everyone in this country. You just tell me, like, you're the love of my life. Uniambie tu, kama mama, nataka hii na hii. And hebu ambie, just even the social media, just talk to them, watakusikia. Hebu do a video. What do you want?
Okay, I can record him.
Okay, thank you.
But you were saying what?
Hello guys. My name is Choke Jingli, ukipenda JaymoHdecin. Nimenominatiwa Pulse Awards. Vote for me. Link iko hapo kwa bio, Instagram, Facebook and TikTok.
It's just simple. You don't have to go and shout with it. It's fine.
We can just share.
Hebu go get me some water. Oh, sorry. Eunice. Please, lete maji.
Okay, mbona yeye asiende?
Okay, babe, sorry. Kababa tumwangi. Yes, errand boy.
Eh.
Kababa utapata vote. Eunice, please, lete maji.
Hey!
Oya, ni nini?
Ai man, mimi nasikia kiu. Kiu itaniua bana.
Oh my God. Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Twende na safari, nasikia mnuko ya maji na hapa hivi chini, hatuko mbali. Ai. Twende. Nauliza kazi ya kulima nafikiri
God have mercy upon us.
My Lord.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Bruh, look at this dude. Wait till you see the.
How do you say that? Ah, wewe kunywa, kunywa twende.
Eh?
Kunywa twende.
What?
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Eh. Usikii kama kuna mtu ametupa mahindi imeharibika kwa hii maji.
Hata umesikia hivyo? Nikaa kuna mtu amemwaga githeri na hapa juu.
Na iko na chumvi.
Hata umesikia hivyo?
Sasa huyu kumbe mjini njo na akili tu, utapiga hela. Na funda alivyo na dharau. Sasa sijui mnyama alikuwa anacheka. Na hapo kapiga hela kapita hivi. Shughuli ilibakia kwetu sisi sasa, maana huyu
You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man.
Okay. Hello ma'am. Siwache nitoke mahali fulani hapa nikupigie. Oh, venye nunuanga bundles za Bingo Sokoni na Telcos discount shop. Unaenda kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, till. Weka 31 77 888. Alafu amount unachagua ile package unataka, si unaona ni mingi hapo. Alafu uweke pin na zitaingia. Na unakumbuka unaweza nunua once per day eh? Na unaweza nunua hata ukiwa na kwa jahazi. Haya, sawa. Haya.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Jesus! Jesus.
Hey, hey, wewe. Ona daktari. Wewe mchawi nini umechota hapa? Wewe. Wewe si nini si ujibu? Nini umechota wewe?
This evening you will die.
Yesu wangu amenipaka nini?
Mbotizo, mbotizo mbwegije. Madam, mbotizo mbwegije. Kujeni. Hapo unaweza kuwa Queen Elizabeth, Queen Karen.
What is wrong with him?
Mbotizo, mbotizo, mbotizo. Kaa hapa madam. Kuna hapa ya
Photo. Tuko na macho tatu ama?
Exactly, we are buddies.
Can't you see we are buddies? We just need boat ride.
Ai.
It's so beautiful.
Kuja, kuja.
Yangu
Ne bwana, hao ni wangu bwana.
You guys are very chaotic.
I know, right?
Yeah.
Tushachagua nyali.
Yangu iko na babu bwana, twendeni.
Anga huko wewe, kila mtu ni wako, ukwa samaki, kwa nini poto, unataka kila kitu kwenda huko achukue.
We kweni wajanja.
Inanga wifi.
Kwenda huko.
Nguyo bot, kwenda huko.
A few moments later.
Twendeni huko bwana. La.
Oh my God. Don't argue with them. We already chose you.
Yeah.
So what's that?
That one is tilapia very big. Of course, that one was Ngege during 1974.
Wow. Cheese to Instagram.
Cheers, cheese, cheese star.
I don't have Wi-Fi. Do you guys have Wi-Fi here?
Wi-Fi ya nini? With Safaricom kuna kitu inaitwa Be Live Data Bundles. Una dial *555# ama *544#, una browse bila wasi na time unataka. Hata hapo kwa maji unaingia 6 feet deep, una 5G. Hey. Yes. Otherwise,
Let's see. Okay, I can see it. Oh my God.
Enda live, enda live. Mnaweza nisaidia na
We can go live on Instagram. Right?
Mnisaidie, nisaidieni namba zenyu hapa.
Number for what?
What do you mean?
Kwani
Namba ya nini?
What's wrong with this man?
namba ya nini? Mimi ni man.
I knew you were fishy.
Fishy nini?
Yeah.
Fishy nini? I'm a fishers of women.
How are you? Nzuri sana.
Karibu Saju Gardens Hotel. Wewe nilisikia ulikuwa unanitafuta.
Yes. Bana hii na umenieka madam.
Pole pole.
You have putted me. Nieka sana.
Pole sana. Ni venye nilikuwa busy kidogo, but saa hizi nimefika.
Ah, very nice.
Hiyo ni poa. How may I help you?
Mimi kwanza kabisa, mimi kwanza naitwa Peter Wampunch.
Ati Wampunch. Hiyo ni jina aina gani hiyo?
Wewe kwanza achana na jina. Niulize ni nini naweza fanya.
Okay. How may I help you? Na
Sasa mimi acha tu nikwambie ukweli yenyewe. Unajua ni vizuri kujiongea, utoe kitu na huko ndani yako ndio watu wasemange hakuongea, oh tungemfanyia, unaona? Sasa mimi nilikuwa nimekuja hapa na best yangu juzi.
Na mimi nilishtuka sana kwanza kushangaa. Mimi sikuwa ifikiria Kutus kunaweza patikana hotel ama garden yenye iko affordable kama hapa. Na juu niliona hata ndio mmefungua juzi, si ndio?
Eh, ndio tumefungua juzi but tunaendelea tu vizuri.
Bas. I was not wrong.
Tuna grow.
Nikasema, nikakaa hivi nikaona mimi nilitoka nyumbani ndio nirudi nyumbani nikabadilisha nyumbani. So nahitaji kazi.
Kazi.
Nikaona zile qualification niko nazo, hii place itakuwa fiti sana mimi nikileta skills zenye niko nazo hapa.
Hapa.
So mimi natafuta kazi.
Position gani hiyo? But ni kazi unaomba. Position gani?
Mimi nikijiangalia hivi na nikijipima vizuri na nikiangalia hii place vizuri na ndio pia hii place ifike mahali pia wewe unaweza taka ifike. Naona tu nafaa kupewa kazi ya manager huko. Hii place itakuja kukua international.
What? Ati manager.
Mimi ndo ninafanya Kutus mzima ijulikane juu ya hapa.
Umequalify kukuwa manager?
Vibaya sana.
Ni wapi umeifanya kama manager?
Nimemanage kufanya vitu mingi sana. For example, mimi nilimanage kusoma primary kutoka class 1 mpaka class 8 bila kurudia darasa hata hiyo.
Kama gani? Hata moja.
Mahali nilirudia ni class 8 mara 4 na ndivyo nilikuwa naogopa kutahiri. Lakini nilimanage bado kutahiri.
Ulirudia mara nne class 8.
Pia nilimanage. Sasa acha nikwambie, sikiza hii.
Nakusikiza.
Haya. Unaona neighbor yangu kulikuwa na mzee hapo alikuwa na 89 years na bibi yake alikuwa na 76 years. Walikuwa wameachana. Si uniulize walikuwa wameachana kwa nini?
Waliachania nini?
Ati juu walikuwa wanashindwa second born wao na third born wao, nani alikuja akiwa wa kwanza. Unajua nilimanage kuwasikizana na walikuwa wameachana for 10 years.
Kijana kama wewe at your age.
Sasa they are happily married. Ta imagine. Lakini hii nayo unajua utaona kama ni uongo, lakini ni ukweli.
Okay, Peter, nimekusikiza vizuri sana na umenifurahisha na venye hata unajiongelesha.
Yes. Nilijua tu.
But wacha tu nikwambie, I'm the manager.
Yeah. Siko nimeona yeah. Oi oi, akipole.
Usiwe na stress, hiyo isikupee pressure.
Siko. Aye, hapo nimesikia kama nimevuka mpaka.
Nimekusikiza. Karibu.
Haya.
Shanzi, mtoto mdogo mjinga. Pumba.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya pum pum. Ya Slay Queen.
Run.
Kwenda! Toka kwenda huko.
Jamani, huyo ndo pepe mnamuonaje? Sema chini. Kuja hapa. Kai. Nimekuwa nikikutime.
Ni nini?
Akai.
What's wrong with you?
What's wrong?
Hebu niachilie tusikosane na wewe sasa.
The one which is wrong is this nini? Sugar mami. Sasa unakata sugar mami ni
Sasa let me tell you. I'm in a hurry. Right away as I am speaking. Nimetumwa hapa na James. Eh? James ameniambia anasikia kukula miwa. Amesema nimchukulie miwa kama saba hivi. Niweke kwa gari nimtumie kwenda Nairobi.
Si ndio?
Hebu enda uniletee panga.
We. Don't come, don't check me Val. Usinicheck kama Val.
Aje.
James anakutumia ache na Nairobi kama aniambii kwani ni matalau, ni matalau.
Sasa nikuulize. Mimi na wewe na James nani alitangulia kujua mwingine?
Mimi ni mfanyikazi wake.
Wewe ni mfanyikazi.
Mimi ni messenger. I am workmate.
Na mimi nimekaa na yeye kutoka akiwa shule akiwa mtoto mdogo.
Wewe alikuwa mtoto mdogo ndo namuipia miwa. Ona wewe hukuendelea maisha. Yeye amepanda sugar mami ni miwa.
Sasa unataka itufanye aje?
Hiyo ujinga sitaki kwa hii zambo.
Wewe niletee panga nikate miwa na chelewa.
Unaipa miwa alafu baadaye wewe wacha nikwambie usinione kama mimi ni fala. Mimi najua kabisa unapeleka aje nani James miwa Nairobi na James akulaji nini sugar mami. James akulaji miwa, akulaji miwa.
Akuli miwa. Wacha ujinga, James anakula. Haya nikuulize.
Ndio.
James anakunywa chai?
Si ndio anakunywa chai kiaro.
Anakunywa chai.
Si ndio?
Hiyo sukari inawekwa kwa chai inatoka wapi?
Kwa sugar mami. Kwa hiyo miwa.
Na mbona asikule miwa? Bwana watu si wajinga. Wewe bwana uniletee panga.
Wacha nikwambie usinione kama mjinga. Mimi nakwambia kitu kingi kiko.
Aje. Gani?
Usinione kama fara kwa sababu ungekuja uniambie samahani mfanyikazi wa GMO naesaipa miwa kwa sababu nasikia kukula sugar mami. Mimi ningekuruhusu uipe kiroho safi kwa sababu hata mimi kuna vitu nafanyanga zenye sieleweki.
Sasa nikwambie. Okay, listen.
James yako kwa kiumba, acha nikwambie sasa hivi.
Kiumba gani?
Si alirudi kutoka Nairobi jana, naona nidanganya.
Wacha ujinga.
Sasa wewe unanichukulianga aje? Sisi tumegrow kama watu mmoja, sisi ni kama masista. Si mimi kama sister yako unaniambia aje?
Ngoja.
Kuiba.
James ako hapa?
Ndio, ndio maana wewe nakwambia wewe unaiba afu niletee problem. Ungekuja uniambie unasikia kukula sugar mami, nikupatie miwa ukule hiyo miwa hiyo sugar mami.
Walai.
Ndio. Sasa acha nikwambie. Unajua James, kitu chochote chenye hajawahi kujua mimi ndo sitamwambia. Na chochote chenye James amejua mimi ndo nimemwambia, si mimi ndo mfanyikazi wake?
Ndio.
Nani messenger wake?
Ni wewe.
Nani anamwambia chochote?
Ni wewe.
Sio. Sasa wacha nikwambie kitu moja hujaijua.
Niambie.
Unajua ungenielezea mimi nimekwambia napiganga disa sieleweki. Hii samba Kuna siku nimeuza nini?
Hii ya James. Nini?
Hizi masugar mami miwa. Roli ngapi?
Tatu.
Si tatu. Tano, tano.
Ukauza?
Sio. Si pesa huku sikia wakati alikuwa anasema ni masetani ati silikuja sikafuna miwa.
Oh.
Si nilipigia watu wa lol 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 lol.
Alafu kwa kukupea pesa 10,000. Na ndio maana umefunja hii leo pia unataka kupeleka huko.
Sana. Sasa hii si umefunja.
Sasa sikia nikwambie. Unajua? Nilikwambia mimi ni ndugu mzuri wa James. Yaani nilikwambia amenituma hapa nichukue miwa.
Sio?
Kakataa kusikia.
Sio?
Sasa kwa mfano, for example, nikwambie ati ndugu yangu pole, kazi yako imeisha leo. Unaweza sikia aje?
Hiyo siwezi sikia.
Wewe sikia
kwa sababu wewe huwezi niambia.
Sasa najua ni aje? James ndio huyu. Sasa sikia nikwambie. Ndugu yangu, huyu ni mwizi. Namba 1, nikitembea kutoka hapa chini, nimepata akiongea na simu. Alikuwa anaongea na manager wa Mumias, anataka kumuuzia miwa. Sasa sio hilo tu. Akona plani ya kuuza mpaka shamba.
Wa.
Kama itawezekana umutie mbaroni unipee kazi. Mimi ndugu yangu utashukuru sana. Hiyo siko sawa.
Salale.
God have mercy upon us.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless. Yeah. I know this one, you nothing this one. Yeah. All right. Thank you very much. Yeah.
How are you?
Hold up.
So, Vinci. So, Vinci. So, Vinci.
Kaza, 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 kaza.
Hold up.
Ona, ukisikia uchungu unaendelea, sawa? Ukisikia uchungu ndio tunaanza kucount sasa. Four more, twende. Twende strong. Twende.
I am like a crocodile.
Wewe, takuweka kofi ukajua wala manono.
Huyu si huyu ni Jemo.
What's up?
Ama nimenena.
Hii ni wewe umekuja in full swing. Mambos?
Poa.
Hey, unajua kwa hii mtaa yetu yote, wewe ndio mtu first mtu ya kuomoka.
Wallahi billahi sikudanganyi.
Hata wasee na vijana pia ground wanakuona Wanakukuza mzuri,
Ground wanakujua. Wanakusema wewe ndio wa kwanza kudrive.
Jemo ndiye lazima afanye nini? Na mimi sina maneno.
Tupatie kitu Ya nini?
Kitu kidogo tu.
Mnaenda kufanyia nini?
Haya chai tu.
Hata sigara.
By the way, unazidai na bado unazidai nai.
Mimi naishi Kilimani.
Oh, Oh, Kilimani.
Kilimani.
Nilikuwa nafikiria buruburu juu yani kono timuburu.
Okay, mnataka ya nini?
Soda hata kama ni kunywa chai.
Shika hii. Vuruta. Nataka ujiuone. Sema kujiuone. Kujiuone. Usijaribu kupatia mtu pesa kwa mkono hapa kwa village. Umesikia? Hata kwa kuna shida gani? Pesa upatie mtu kwa mkono. Umesikia? Ama hiyo pesa yako ishe.
Si utupe tu na umetoa.
Kwani umesa
Kwani kuna shida tena?
Ama ingieni hapo ndani.
Jemo. Ilungu ni Jemo.
Yawa.
Ne.
Songa nade ya.
Nifuateni hadi hapo kwa center tafadhali. We tupatane hapo kwa center sasa tu.
Eh?
Center. Mnifuate.
Ya, senta nade yawa.
Center, mnifuate.
Nani jemo, senta nade bwana.
Center.
Nani jemo, anokitie kirikodwa bwana.
A few moments later.
Habari yako madam? Hii ni M-Pesa agent. Nataka ku withdraw.
Jemo, bwana tumekulita from morning bwana.
Otherwise
Awan walinga linga bwana.
nimeshatoa confirm hapo.
Naona umetoa 200.
Yeah. Ah, usinipatie.
Na leo niliwaambia vijana waliamua kuchoma shule, lakini sisi kama timu Raya tulifika mapema. Najua hatutaki distraction hapa shule. Tuliamua tunasimama na shule, hatukutaka vijana wachome shule. Alafu leo hawajaguza ng'ombe.
Ah, ni aje?
Poa sana.
Si unipe lift niweke na hapo mbele.
Mimi hata siendi mbali mimi.
Niweke tu penye unafika utakuwa umenisaidia.
Ah, panda basi twende.
Ah, sawa.
Kumanina.
Ai. Kwani hatuendi?
Ah, mimi niko nakuja hapa.
God have mercy upon us.
Usiniharibie siku bwana. Landlord, landlord.
Iye, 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 iye.
Oya, woza. Wewe. Wewe. Landlord asikuharibie siku sawa, na unataka kuharibu siku yangu, sio?
Aje.
We, tunachanga muku tu, tununue kitele tupike kwa kiumba tukule. Wewe unaniona mtumbafu, unakuja kukulia kwa palo, palo, palo.
Sasa shida si mimi.
Shida ni nini?
Shida si kichori, shida ni landlord.
Landlord amefanya ni kwani ndiye alichanga pesa ya kula?
Landlord alisema hivi. Tusijaribu kukula chakula kwa nyumba yake kama hatujalipa rent.
Oh, Nimekupata.
Si ndio?
Oh, so ndio umepika ukatoka nako, mbona hukuniita?
Sasa ningekuita aje na hata sina namba yako.
Na unajua vile nilikuwa na appetizer, utakuwa una namba ulitili.
Ah!
Wa appetization.
Yaani mpaka uko na avocado.
Si ndio? Lakini sasa wewe unaona hii maneno tunaweza ifanya aje? Tukae hapa chini kidogo.
Sasa si wewe ndio unakuwa na idea, si niambie vile tunafaa kufanya.
Mimi hapa nilikuwa naangalia naona umeuma vijiko ngapi?
Sikuwa nimeuma hata moja.
Si ndio?
Hata sijui kama chumvi iko sawa.
Oh.
Ehe.
Na uchui acha niko kwa mdomo.
Nilikuwa nimekula.
Wewe unanionanga mtumbafu na chisima data.
Hapana, leta avocado.
Haya.
Sasa unaona tufanye aje juu unajua wewe ndio unakuanga na ideas.
Ukicheza ndaku hotspot. Sasa mimi nikiangalia vizuri, unaona ile mkuju, ile 5K yenye tulikuwa nayo. Mimi naona tungechukua tulipia wifi. Ndio Sasa alafu ngoja tukishalipia tufanye ile online kiasala ile business.
Wifi. Sasa Sasa
Unakumbuka ile jamaa alikuwa amevaa masuti anapostinga na magari kila siku.
Huyo.
How to earn 5000 per day.
Sasa no, unaijua hii?
Hii gari inaitwa.
Hii mtoto wako.
Halo.
Wacha tu apite. Sasa iko hivi.
Pita tu. Jambo, jambo.
Halo.
Halo.
Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum.
Unajua ni jirani yangu.
Wewe unakuwa na majirani wote wote.
Sasa iko hivi. Unaona akili yako yenye nakuja sasa hii. Nilifikiria tu wasago.
Si unaona?
Si ndio?
Wewe ukienda 5000 per hour, na mimi per hour, si tumelipa kiumba.
Kama tako hapa.
Kama tako hii.
Nimelipia wifi.
Wa. Sasa pia wifi.
Right away we are speaking.
Lakini sasa unajua ilikuwa ni by the way, nasema by the way.
Huh?
Ah, wewe shida yako unasikianga kitu unafanya tu mara moja moja.
Aje sasa.
Hiyo ilikuwa by the way. Akili yangu ilikuwa tuchukue nusu tulipe lendo, alafu kingine tununue tata. Tata badala ya kununua wifi saa hii.
Sasa mimi niona badala ya kununua data na mimi nikaona acha nichukue 5000 nilipie wifi.
Wewe hujui data ndio ingekuwa nini cheap kwa huyu Telcos discount shop.
Aje sasa.
Mimi unaniutingi na sindano nikikwambia hiyo kitu kila siku.
Aje.
Si unaingia kwa M-Pesa. Buy goods. Unaweka tili namba hapo.
Oh, unasema Telcos. We the number 318 11 12.
12 si ndio hiyo?
Hiyo naijua.
Ah.
Sasa shida niko na mkopo.
Wewe mpumbavu. Nilikuambia hata ukiwa na mkopo bado unainunua unapewa.
Ile unanunua tu ukiwa na mkopo.
Ah.
Sasa sita unanunua unanunua mara moja kwa siku.
Once per day per sim card.
Pa sim card, si ndio?
Oh.
Eh.
Sasa iko hivi. Wacha nikuonyeshe hapa. Unaona hapa?
Hebu nizo.
Hapa ndo nilimlipa wifi. Unajua hii namba nilitoa kwa barabara. Walikuwa wameweka kwa post ya stima.
Wa.
Nikamtumia 5000.
Sasa ona hapa after umetuma, wewe huoni message sasa inadunga moja tiki moja.
Sasa si nilimwandikia hapa mara ya kwanza nikamwambia I want wifi. Nikamtumia screenshot ya transaction.
Ah. Wow, na huyu mtu unaona chat mpaka na mtu ana profile picture, ana DP photo.
Alikuwa ameweka msichana mwingine DP alikuwa amebeba.
Sasa sasa hii yuko sasa amekuprocess.
Hapana, ni kama akitoka online huyu msichana pia anatoka.
Oh. Sasa hebu mstuke, mwambie kuna emergency, soso yako amegongwa na punda kwa mgongo.
Nimwambie soso yangu amepigwa na punda.
Amekanyangwa na punda kweli kweli. Sasa
Anirudishie hiyo pesa, sasa tununue na Telcos badala ya wifi. Tu hatujatumia wifi.
Chuterko soko na nini ofa kali kali.
The number you have dialed is temporarily out of service.
Wa, ebu ana namba ingine?
Hakuna namba ingine, walikuwa wameandika mbili huko.
Ebu mpigie ama tutakosana na wewe.
Ndio hiyo.
Samahani, nambari ya simu uliyopiga haifanyi kazi kwa sasa.
Wa. Sasa hapa unaona aje?
Sasa
Tuende kwa hicho kyumba, huyo landlady, huyo mbaba akuja tutoe mwenyewe ama tujitoe?
mimi naona tu tuende tujitoe.
Tujitoe tu, no? Sasa sita na kiombo kia nyumba, sina makiombo.
Sasa ni nini imebaki?
Si tuko na ile stove na chapo, tumwachie chapo.
Chapo.
Si ndio?
Chapo kana hatujaipika hata chapo kwa hiyo nyumba.
Ile mattress tunalalianga. Imeisha, imekaa jabo.
Anyway, fanya hivi. Tumwachie hata hiyo chapo.
God have mercy upon us. God have mercy upon us. Hold up.
1, 2, 3, come on.